Mimi niseme kwamba katika chuo chetu cha Teknolojia ya Reli Tanzania, nishukuru kwamba mahusiano yaliyopo kati ya wanachuo na wafanyakazi ni mazuri. Vijana wetu wana nidhamu nzuri. Vijana wetu sisi hapa wanafanya kazi za mikono, shughuli za usafi, kufyeka, kufanya nini. Na kama alivyosema mwasilishaji kutoka TAKUKURU kwamba hajapata kusikia matendo yoyote ambayo mabaya kuhusiana na chuo chetu. Nishukuru. Lakini pamoja na hayo yote ambayo tunasema vijana wetu wana nidhamu nzuri na tabia nzuri, lakini wao kama vijana hawako mbali na masuala haya ya mmomonyoko wa kimaadili. Hata kama hawajaonyesha leo, inawezekana ongeza kuyaonyesha kesho, inawezekana ongeza kuonyesha kesho kutwa, inawezekana ongeza kuonyesha baada wao kupata kazi, kuhitimu chuo. Kwa hiyo kwa semina hii, kwa mdahalo huu, wameweza kupata nyenzo muhimu sana, kwanza za kuweza kuelewa kwa upana sana masuala ya mmomonyoko wa maadili, jinsi yanavyopandikizwa katika jamii yetu ya Kitanzania. Tumeona kwamba yameanza kupandikishwa ni muda mrefu sana. Mambo kama ya ushoga, kuna vitu mbalimbali vinatolewa, zawadi mbalimbali zinatolewa, na ndani ya zawadi hizo zinakuwa zimeambatana na makemikali mbalimbali ambayo ya kwenda kubadili homoni. Kama ni mtoto wa kiume anaweza kaanza kupata hisia sasa za kuwa kama mtoto wa kike, kama ni mtoto wa kike akapata hisia kama za kuwa mtoto wa kiume. Naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kukemea matendo yote ambayo yanapelekea mmomonyoko wa maadili ambayo hayaendani kabisa na tamaduni na mila zetu za Kitanzania na za Kiafrika. Niwashukuru, tulipokea mwaliko, tulipokea maelekezo kutoka kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Maendeleo, Wanawake, Jinsia na Watu wenye Mahitaji Maalum kwamba sisi kama vyuo tunatakiwa kufanya midahalo katika wakati huu wa kuelekea kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kupata barua hiyo, ilikuwa siku ya Alhamisi iliyopita. Kwa hiyo tukaanza kufanya michakato ya kuratibu swala hili. Swala hili mdahalo wetu umekuwa ni wa tija sana, kwa maana kwamba tumeshirikisha wadau mbalimbali ambao wanatuzunguka, tumeshirikisha watu ambao wameweza kutoa mada nzuri sana ambazo zimekuwa ni mada ambazo zimesaidia kuwajenga watu kupata uelewa mpana sana juu ya mmomonyoko wa maadili.
Kwa majina naitwa Baraka Ruben Makerere, rais wa serikali ya wanafunzi. Niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kuwasilisha wanafunzi wa Chuo cha Teknolojia ya Reli. Naiomba serikali au naishauri serikali kwa wimbi hili la ubakaji na usagaji ijaribu kuangalia njia ambayo inaweza ikasaidia kwa watu ambao, au itengeneze sheria kali itakayoweza kudhibiti hili swala, kuzuia hili swala lisienee katika vizazi ambavyo vinakuja.
Nafikiri jambo la kwanza, utamaduni na mila zetu za Kitanzania vifundishwe kwa bidii katika shule na katika vyuo vyetu, mahali ambapo vijana wengi, watoto wengi wa kwetu wanaharibika. Utamaduni
Kwa laana ya kulawitiwa. Someni kile kitabu mtajua mambo mengi na makubwa. Lakini pia Mungu alipoangamiza ulimwengu kwa maji, na pale alisema hata angamiza tena ulimwengu kwa maji, ni kwa sababu ya matendo ya wanadamu kuwa maovu duniani, yakamchukiza Mwenyezi Mungu. Mimi nasimama hapa kwa uchungu mkubwa kwa taifa hili la watoto wadogo. Nyinyi ndio taifa pekee, nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa, halafu muingie kwenye vitendo hivyo. Jamani, jamani, watoto wangu, naongea kwa uchungu. Hivyo vitendo msikubaliane navyo, vipigeni vita kabisa katika maisha yenu. Umeelewa? Vipigeni vita. Baada ya kusema hayo,
Na tabia njema ni moja ya kazi zangu. Yaani mimi katika maisha yangu nimeanza masuala haya ya kulingania ama kuitengeneza jamii tangu nikiwa na miaka 16. Sasa hivi na miaka 43. Tangu nikiwa na miaka 16, kazi yangu mimi nikiamka mpaka jioni ni kufikiria vipi jamii itakuwa sawa. Yaani kwa lugha yetu tunaita kukataza mabaya na kuamrisha mema. Yaani kazi yangu mimi kama kiongozi wa dini ni kukataza baya lolote kwa mtu yoyote na kuamrisha Ama kushawishi zuri lolote kwa mtu yoyote. Ndio kazi yangu mimi. Hapa karibuni kumetokea kuna watu pia, unapojua hili jambo, kwa mfano hili jambo kongamano tunafanya hapa, kuna watu mimi nawafuatilia, nawasikia, nawasoma, wanashawishi kwamba jamani, hili suala la mambo ya mmomonyoko wa maadili na hasa katika upande wa ushoga lisizungumzwe sana, lisipewe airtime, lisipewe muda sana wa kuzungumzwa, kusemwa, kutangazwa, kuwekewa makongamano, kuwekewa mkusanyiko, kwa sababu ni sehemu tena ya kuipromote. Yaani kuna watu wengine walikuwa wamezubaa, mnawaamsha kumbe ushoga eti ndio nini? Sasa anapoanza kufuatilia anaweza akatoka mawili, ima anaweza akafuatilia kwa kuchukia ama akafuatilia kwa njia mbaya akajikuta ameingia na yeye tena. Kwa hiyo wanashawishi baadhi ya watu tena kwamba jambo hili likaliwe kimya, yani lifanyike kama vile halipo, tufanye silence. Wafaransa wanasema silence, yani unapeleka mambo kimya kimya tu, kwamba ni lio la kujificha ficha, kwa sababu likisemwa tena tutakuwa tunalitangaza. Sasa nyinyi baadaye kwenye mijadala mtaona kama kuna mashiko katika mambo hayo. Mimi bado nashawishika kwenye kusema. Yaani kwenye kusema mimi nashawishika zaidi kwa sababu kuona baya linafanyika halafu ukakaa kimya, yaani wewe unakuwa umefanya vibaya zaidi kuliko hata mfanya baya mwenyewe.
Bidii katika kazi, katika elimu na katika imani. Tunapokuwa na bidii katika kazi, tunatatua kwa sehemu kubwa tatizo la kwanza kubwa sana la umaskini. Na tukitatua hali hiyo, mmomonyoko wa maadili unaweza kwa sehemu kupungua. Nazungumza elimu. Mwanafalsafa mmoja alizungumza kwamba aliyesoma ni tofauti na asiyesoma, kama vile walio hai wanavyotofautiana na wafu. Na kumbe tusipozingatia elimu katika nyanja mbalimbali, tunakuwa ni kama maiti zilizo hai zinatembea, zitafanya mabaya bila ganzi au bila kusita au bila kujielewa. Kama tungekuwa na maiti, mtu atafanya au atafanyiwa chochote ambacho mwovu yoyote anataka kukifanya. Ndio maana wanashangaa sana katika vyuo vyetu na shule zetu na elimu za juu, tumejikuta huko ndipo ambapo mmomonyoko mkubwa wa maadili unakuwepo. Kumbe elimu tuifanyie bidii. Yeyote aliye kwenye nafasi yoyote asirizike na elimu mahali alipofikia. Na tunasema imani, bidii katika imani. Imani ni sehemu inayoweza kumletea mtu ustaarabu, kujiheshimu, utulivu na aibu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.